Nawasalimia wapendwa wote wa Wanamapinduzi wa Afrika TV popote mlipo. Nawasalimia kila mtu yoyote kwa heshima yake. Leo tumekuja na topic ambaye inazungumzia kuhusu je, kwa nini sasa hivi Tanzania, nchi moja katika nchi karibia nane za Afrika Mashariki, kuna maandamano? Kwa nini Tanzania, serikali ya mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya CCM, serikali ambayo imeongoza zaidi ya miaka 50, kwa sasa hivi inachukiwa? Alafu wanaichukia sio kwamba ni wana CCM, sio kwamba ni Watanzania, na sio kwamba ni wana East Africa, sio kwamba ni wana Afrika ya Mashariki. Ni kikundi fulani ambacho kilitengenezwa kwa malengo fulani, na japokuwa watu wengi hawajui kinachoendelea ni kitu gani. Hebu tunaweza tukajiuliza, kwa nini Tanzania, serikali ya Tanzania ichukiwe na nchi jirani? Kwa nini serikali ya Tanzania ichukiwe na manchi jirani? Kwa nini ichukiwe na Rwanda? Kwa nini ichukiwe na Uganda? Kwa nini ichukiwe na serikali ya Kenya? Kwa nini ichukiwe na Umoja wa Ulaya? Kwa nini ichukiwe na Marekani? Kwa nini ichukiwe na Umoja wa Mataifa? Hayo ni mambo, maswali ambayo kila mtu anayeweza kujiuliza. Kila mwana mapinduzi wa Afrika, kila mwana mzalendo, kila mtu ambaye anayetaka kuwa kila mtu awe huru anaweza kajiuliza hayo maswali. Hebu tumusikilize kidogo huyu hapa, tumusikilize huyu Mange Kimambi ambaye huwaga ndo anahamasha watu Gen Z, vijana eti ndio waandamane. Hebu tumusikilize anasemaje hapa.
Tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie urais? Kwa nini agombe? Kina Diamond, imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, hey, kina Marioo, hey, kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale wa Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama, wangesema Tanzania tusikubali huu utekaji wa Tanzania, no matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii, msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii, lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana, napambana, na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata ya mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii ishu Haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mi msinichukulie kama mimi ndo niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support nachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida, wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani. Watu wamezika ndugu, marafiki. Can you imagine kama Alikiba, Diamond Platnumz wangesimama miezi iliyopita wakasema, Watanzania tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie urais? Kwa nini agombe? Kina Diamond, imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama wangesema Tanzania tusiku.
Hebu nauliza kila mtu anayetusikiliza hapa. Wanaichukia serikali ya Mama Samia kwamba uchaguzi sio kwa kuwa wapinzani walifungwa, wengine walitekwa na sio kutekwa, na tunajua wanayeteka ni wakina nani. Wasidhanie kwamba sisi tumekaa kimya tu kama vile mbumbumbu. Tunajua kinachoendelea Afrika ya Mashariki, sio tu Tanzania. Haya mambo yalianza zamani, sio kwamba yameanza jana, sio ya jana. Haya mambo, huyu mpango, hii kalenda, hii propaganda, hii agenda ilianza kipindi ambapo alipong'olewa madarakani Idi Amin Dada. Sio kwamba ni mambo ya leo. Aliposaidiwa Museveni akawekwa madarakani na Tanzania, hizi agenda ndo zilianza kuanzia mwaka ule, ndo walianza kutumia Museveni, ndo walianza kutumia Kagame, ndo walipoendelea kutumia watu mbalimbali wakina Paul Biya, wakina Sassou Nguesso au huyu anayeongoza Congo Brazzaville, ndo walianza kutumia hawa watu mbalimbali ambaye wametawala nchi zaidi ya miaka 30. So kwa hiyo nadhani kila mtu anaweza kaisoma picha hapa, anaweza kaisoma picha kutokana na kile kinachoendelea sasa hivi nchini Tanzania. Sio kwamba kimetokea tokea tu. Mengine yalitokea nchi ya Burundi mwaka 2015. Ni mfano wa kile kilichotokea Burundi nchi mwaka wa 2015. Sio kwamba haya mambo yamekuja kuja tu. Hebu imagine kwa kuwa kwa nini serikali ya Samia Suluhu ichukiwe? Kwa nini waseme kwamba ni kwa sababu wapinzani wanafungwa? Hebu tuchukulie mfano Rwanda katika miaka 30 iliyopita, anayepingana na Kagame ni nani? Kuna mtu anaweza kanitajia watu watatu ambaye wanakuwa kwenye candidates za uchaguzi pamoja na Kagame? Hata kama wakiwepo, wanaipata 20% kwenye uchaguzi wanakuwa wangapi? Hakuna mtu. Umeona? Katika miaka Museveni ameongoza 43 kwa sasa hivi ameongoza Uganda. Miaka 43 kwa sasa hivi ameongoza Uganda. Mpinzani wake ni nani? Mpinzani wake ni nani? Hakuna mpinzani wake, sio?
Kenya imeingia sasa hivi. Shahidi ni nyie mnanisikiliza sasa hivi. Mtanambia miaka inayokuja kwamba Ruto yule atang'oka. Haweza kang'oka Ruto. Paul Biya ana miaka 93. Karibia anaenda kuongoza nchi miongo minane, miaka 50. Kwa nini hawamzungumzii? Kwa nini Mama Samia? Kwa nini Mama Samia? Hilo ni swali ambalo nauliza kila mtu ambaye anaitusikiliza hapa kwenye chaneli yetu ya Mwanamapinduzi Waafrika. Hapa kesho tutazungumza kinachoendelea, vilianzia wapi, mpango ilipangwaje, walisuka mpango kivipi mpaka kufikia mwaka wa leo. Yapo mambo, zipo ajenda ambazo zimepangwa na vikundi fulani, na ndio vikundi ambavyo vimewasponsor au wakina Mange Kimambi na wengine wao ambao wameshikwa kwenye maandamano yaliyotokea hapo Tanzania. Kwa hiyo sasa kila mtu inabidi afunguke macho, sio kwamba tukae kimya kimya. Kila mtu afunguke macho, ajue kinachoendelea kwa siku ya leo, kwamba sio kwamba wanaitafuta serikali ya Tanzania, sio kwamba wanamtafuta Mama Samia ajiuzuru, sio. Kuna kitu ambayo kimejificha nyuma ya pazia ambacho kila mtu haweza kajua. Kwa hiyo wale wazalendo wa ndani ambayo wamesha kifahamu ndio tunajaribu kushare, tupeane elimu, kila mtu ajue kinachoendelea ni kitu gani. Natoa wito kwa vijana. Natoa wito kwa vijana ambaye mnashiriki maandamano bila kujua kinachoendelea ni kitu gani. Tafadhali jifunze kwanza kinachoendelea kwenye siasa za ulimwengu ni kitu gani, hasa na haya mambo yetu ya Afrika. Mnajua bado tuko kwenye ukoloni, hatujajikomboa kisaikolojia, hatujajikomboa kiuchumi, bado tunaminywa kila sehemu, ni mikataba ya hovyo hovyo. Umeona? Na wanaotuforce kwamba tusaini mikataba ni hao hao wanaisponsor hivi vikundi ambavyo vinavyokuja kuturubuni, kutufanya tukaandamane mitaani. Kwa hiyo sasa natoa wito tutafute kwanza elimu tujue, na huyu anayetuhamasisha kwamba tuendelee kuandamana, huyu tumchunguze vizuri sana. Huyu tumchunguze kwa kweli kweli, kwa sababu hawa ndio wale wale. Ndio wale wale wametumwa. Kwa hiyo wana mafungu yao, wana mafungu yao. Kwa nini social media? Kwa nini waende kwenye media? Kwa nini hawaji na wenyewe tupambane pamoja? Kwa nini hawaji kwenye nani? Kwenye uwanja wa mapambano? Kwa nini kwenye social media? Huyu anajulikana yuko wapi kwa sasa hivi? Kwa hiyo anayewindwa yupo. Anayewindwa yupo. Na anayewindwa ni sisi watu ambaye huwaga wanatudharau sana, huwaga wanatuonea kwamba sisi hatufai kwenye uongozi. Ingekuwa sio hivyo, na hizi serikali zingine zingechukiwa. Serikali ya Rwanda ingechukiwa, serikali ya Uganda ingechukiwa, serikali ya Sudan ingechukiwa, serikali ya Kenya ingechukiwa, serikali ya Congo Brazzaville ingechukiwa, serikali ya Cameroon ingechukiwa. Kwa hiyo fungueni macho, fungueni macho kinachoendelea hapa. Kuna kitu ambayo kimejificha nyuma ya pazia, lakini tutaenda tunajuzana, tunapeana ujuzi, tunafahamishana, kila mtu ajue kinachoendelea ni kitu gani.
Kwa hiyo nachowaomba wafuasi wa Wanamapinduzi Waafrika TV, kuweni makini sana na mje tushikamane, sio kwa maandamano, mje tushikamane haswa haswa. Na wapa taarifa ni hawa watu wa Bantu, hawa watu wafupi wafupi wenye mapua mapana, wafupi wafupi, ndo inabidi tuamke, tuamke. Hapa kuna mchongo, kuna ajenda ambayo Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa na Marekani wameusuka kitambo ili waendelee kututawala. Kwa hiyo wameona kwamba wakitumia ili kundi letu la Wabantu, kwa kuwa sisi ni majority, hawatatuweza. Kwa hiyo wanatumia vikundi vikundi hivi vya Wanilotex, hivi vya mafamilia wa kina Kagame, familia za kina Museveni, familia za kina Ruto, kwa sababu wanaona kwamba wao ni minority, wakiwapa nchi waongoze ndo watatuuza kweli kweli, watupige bei, watupige mnada, nchi zetu ziendelee kutawaliwa kimabavu. Kwa hiyo tufungue macho jamani, tufungue macho, tufungue macho. Hapa anayetafutwa sio Samia, hapa inayotafutwa sio CCM, hapa kinachotafutwa ni hizi serikali ambazo zinaongozwa na Wabantu, kwa sababu isingekuwa zinatafutwa hizi serikali zinaongozwa na Wabantu, serikali ya Rwanda ingeshutumiwa, serikali ya Uganda ingeshutumiwa, na serikali ya Sudani ingeshutumiwa, serikali ya Congo Brazzaville ingeshutumiwa, na serikali ya Cameroon ingeshutumiwa. Kwa hiyo acha nimalizie hapa, nisiendelee kuongea mengi kwa sababu mengi yapo, mengi yapo, tutaendelea kujifunza. Kesho tutakuja na topic nyingine, kwa nini Tanzania maandamano, kwani chanzo ni nini? Ndio topic tutakayokuwa nayo kesho inshallah taala. Ngoja tusubirie. Naomba na washukuru ambaye mnatufuatilia kwenye channel yetu pendwa. Kila mtu hapa ndo tutakuwa tunapata mafunzo na kila mtu ajue kinachoendelea. Muendelee mfanye subscribe, mcomment na mshare, na mje tupeane peane mawazo hapa, tuangalie jinsi tutakavyoweza kujikomboa kwenye huu utawala wa wanyonyaji, huu utawala wa wauaji, huu utawala wa mashetani. Asante.